Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Baadhi ya wabunge na viongozi wa CHADEMA wametoa maoni yao baada ya mwanachama wao Lawrence Masha kujivua uanachama na kujibu tuhuma alizozitoa zikiwa kama sababu za kujivua kwake. Kwenye kurasa zao mbalimbali za mitandao ya kijamii, mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema ameandika ujumbe akisema safari ya kupigania usawa na haki ni safari ndefu. Kwa yeye mwanaume kushindwa kuhimili safari hiyo ni aibu, kwani kuna wanawake ambao bado wanaendelea kuhimili ugumu wa safari hiyo. Lawrence Masha, struggle ya kupigania usawa, haki na demokrasia ni safari ndefu na ngumu. Wavulana wengi wameendelea kushindwa, vile vile wanaume na wanawake imara wanaendelea na safari. Sio uamuzi mbaya uliochukua, ila ni uamuzi wa aibu. Utajua baadaye na sio sasa, ameandika Godbless Lema. Naye mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari ameandika ujumbe wake akisema wanajua sababu za Masha kuondoka CHADEMA na sio zile ambazo amezitaja, na hata hivyo wanaheshimu maamuzi yake. Tunaojua sababu za Masha kuondoka CHADEMA, zile kwenye barua yake tunajua ni danganya toto. Tunajua sababu na tunaziheshimu. Kuthibitisha kuwa CHADEMA imejipanga kuingia Ikulu, aangalie takwimu za ushindi wa madiwani na wabunge nchini kuanzia 1995 hadi sasa. Ikulu ni swala la muda, tena si mrefu, ameandika Joshua Nassari. Pia katibu mkuu wa chama hicho Vincent Mashinji amesema Masha kuondoka CHADEMA ni haki yake kisheria, lakini ni vyema akaweka wazi ukweli wa sababu za yeye kuondoka. Mheshimiwa Masha ana haki kisheria, namtakia heri, lakini lazima auambie umma nini hasa kilichotokea, ameandika Mashinji. Lawrence Masha hapo jana ametangaza kujivua uanachama wa CHADEMA akisema chama hicho hakina malengo ya kushika dola kama ambavyo malengo ya vyama vya upinzani huwa. Kwa habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha kwamba una subscribe, una like na kucomment Gilly Bonny Online TV.